Kama wote wamezungumza except Mheshimiwa Nyamita. Nyamita, njoo hapa tafadhali, dakika tu moja, ndio wengine mketi kidogo, dakika tu moja, because nikiwa nimesimama hapa inaweza kuwa mbaya sana.
Asante sana Mheshimiwa Osoro. Your Excellency the President, the Deputy President, the Cabinet Secretary is present, and the PSs and all dignitaries. Nyasaye ber, seche duto. Your Excellency, indeed it would have not been very good if I don't speak because I am also a member of this church. Na wewe unajua my first time coming to State House when we met with you, we came with our global president. And you know the instructions alipeana hiyo siku. Leo tumekuja hapa and it's a Sabbath day, is a very special day for us. Na umesikia hata mahubiri yetu, it is clinically and scientifically delivered. Sio hii ingine. Hawa watu kwa hii kanisa yetu, all the pastors must go to the university, hata ndo wameita vice chancellor unaona hapa. Kwa hivyo hata kama mimi najua Waziri Kindiki anasumbuka na ile sheria, chukua script kutoka hapa kwa hao watu wa kanisa wakwambie how to run a proper church. And thank you very much for the powerful words. Your Excellency, we want to thank you for visiting this region, particularly Homa Bay. I thought it was 3 times, but I've been told it is 4th time that you're coming here within a year. We continue to welcome you. Wengine wetu tuko under a lot of pressure. Umesikia Mheshimiwa Jalango amesema tumeitwa disciplinary committee. Mimi nimepata barua yangu. Makosa nimeandikiwa ati nilikuja kwa ofisi yako kuona the President of the Republic of Kenya. Baada ya hiyo tukaenda kwa Deputy President. Sasa mimi nashindwa in my day-to-day running of activity. I am a member of parliament in the National Assembly. I oversight your government. We interact with you even in committees of parliament through your officers. What is wrong in me discharging my duties in asking you within the vastness of the nation, as you are considering other regions, ukumbuke watu ya Migori na watu ya Nyanza? Iko makosa? Benitie makosa kanyo. Lakini sisi tutaenda. The next thing I wanted to tell you, Your Excellency, kabla ukuje hapa, and I think it's a very big issue, watu wamekuwa wakisema hapa. At our border in Sondu, in fact, that is the latest thing watu wanajaribu kusensationalize around this area. Ati watu kutoka Kalenjin wanaua Wajaluo pale Sondu. Sisi na nyinyi ni Nilotes. Sisi ni mandugu na tumekaa kwa amani. Today you are here. I spoke to the CS Interior. He said he was there in the morning. Your Excellency, you are here. And I think part of that sensationalization, hiyo kuiweka watu waanze kuona huruma, ilikuwa ni kwa sababu your PS for Interior was having a homecoming. I am sure the senator for Kericho is here, the senator for Kisumu is here, and all of us leaders from this region, including your good self, Your Excellency. Tusaidie hiyo mambo iishe kabisa, au watu wakae chini, hiyo mambo ya conflict ikuishe. The other thing I wanted to say, and this I want to say on behalf of the church, Your Excellency, kanisa yetu limetushikilia sana, and it's a very predominant church around this area. Wakati walikuwa hapa, ulisikia wakiintroduce hapa tuko na mapresidents, alafu wakaintroduce iko jamaa yao ya protocol. Pastor Ken, hebu simama. Pastor Ken yuko wapi? Kuja hapa rais, hata uende umsalimie. Huyu, this is the gentleman who organizes the church, anapanganga hata hao watu wengine wote. Mimi najua unatupenda, umetupatia Raymond. Ukipata nafasi mahali kidogo hapo, Your Excellency, kumbuka huyu Pastor Ken, weka yeye mahali hapo akae. Akwayo kosoka kwayo. And finally, on issues economic in this area, vile wamekuambia mambo ya samaki and cotton in this area, mimi natoka pande ya sugar belt. Tusaidie ile factory ya sukari ya ikwamue, watu waanze kupata pesa. Mwisho, tumekaa na wewe more than 5 times. There is not a single time in any of those meetings ambayo umeongelesha sisi mambo ya siasa. Many people think here every time that we seek even an appointment to come, unatuongelesha mambo ya siasa. You have always asked us ni nini unataka tufanye. You came to my constituency.
There are promises that you made. I want to report here, Your Excellency, that we are making very good progress with your officials. And after thinking about another 2 weeks like this, I'll be seeking the Minister for Health and the Prime Cabinet Secretary wanakuja kufungua pale groundbreaking, hospitali inaanza kujengwa. Wewe kuja, kuja tufanye maendeleo, wengine wataongea, ikifika usiku watalala. Asanteni sana.
Wewe dakika moja yako imekuwa 5. Dakika moja, mheshimiwa.
Your Excellency, the President.